Jamaa utaumizwa. Mimi siingili.
Ulishinda kulea bibi.
Daktari.
Lazima ningekula hiyo.
Unajua vitu gani wewe?
Ulishinda kumlea.
Daktari. Daktari unaumia.
Ulishinda kuweka bibi.
Anarusha mikono, anarusha miguu.
Eh?
Ulishinda kulea.
Unafikiri naogopa sheria?
Ulishinda mimi nilimweka vizuri.
Unajua ni bibi yangu mwenye nimeoa. Tumefanya ndoa, unajua tumefanya ndoa yenye ni halali.
Ulishinda kumpatia maisha. Wakati alikuwa anakuhitaji ulikuwa.
Eh?
Wakati alikuwa anakuhitaji ulikuwa.
Sasa wewe ujue wanaume si wote wanakulianga mabibi zao. Ili ikuwe funzo kwako na wanaume wengine.
Unasikia? Hii kwa funzo kwako na wanaume wengine wenye wako huko nje.
Ulikosa kumpea maisha.
Eh? Unajua?
Alikuwa anakuhitaji ulikuwa wapi?
Hebu sikiza. Hebu nyamaza na usikize.
Kitambi yako.
Hebu nyamaza.
Kitambi yako ndio imefanya bibi yako alikutoroka wewe.
Unajua hiyo nitakuzima saa hii.
Huwezi pea mtu mimba wewe.
Eh?
Hata upeanangi mimba.
Wacha.
Huyu asikii huyu mtu. Huyu naua huyu leo. Huyu leo naua huyu.
Sema pole. Sema pole. Mpaka uombe msamaha. Mpaka uombe msamaha.
Hakuna hata msamaha hapa.
Unajua alikuwa ananiambia nini? Ati unamfinya, alikuwa anamfinya.
Wewe siwezi omba msamaha wewe.
Wewe unaenda kuozea jela.
Wewe siwezi omba msamaha wewe.
Wewe unaenda kuozea jela.
Utajua wewe ni nani. Umecheza na daktari wewe. Unacheza na daktari.
Daktari, wewe ndio unajifanya hapa daktari eh?
Unacheza na daktari.
Yes, my True K fraternity, thank you so much for always loving this wonderful channel. That's why we said we are always your best cook, the best chef, because you have to make a good food for you guys to eat comfortably. So sit down, relax, and enjoy. Okay. I used to be a in a drama group whereby we used to entertain a lot while I was in high school back then. But right now nimekuwa mzee, so niko kakazi.
Huyu jamaa wako bwana, ati mlikuwa unaniambia anakuja hapa kunikuta hapa. Mimi nimemngoja karibu wana huyu jamani muoga sana. Sijaiona mwanaume muoga sana kama huyo. Nimejaribu kumtegea hapa for just like 1 hour.
Daktari
Nimemngoja 1 hour bwana.
nini ni kelele?
Nimemngoja 1 hour. Niko na kazi mingi za kufanya. I've got a lot of work to do.
Kaa hapa. Ama ukae hapa.
Huyu hata kwanza nitafute namba yake huyu.
Kaa hapa.
Nani niko na namba yake? Huyu Chris huyu atanijua leo. Hebu acha nijaribu kama najaribu kumpigia.
Hebu unampigia?
Kama atashika hapa ndiye ajue mimi ni nani.
Asiweke loudspeaker kama unampigia, tusikie pia sisi.
Hello Chris. Huyu ako wapi huyu? Ameshika ama? Hello.
Hello.
We nimejaribu kungoja hapo, si uliniambia tunakuja. We ni mwanaume muoga aje hivi? Uko wapi kwanza? Uko muoga sana bana, nimekaa hapa hivi unaniekaeka hapa hivi. Si ungekuja uniface, come and face me directly. Uwezi hata jitokeza, ndio maana hata ukaachwa.
Sasa unaona mimi ni mwoga.
We ni muoga sana, uwezi kuja hata kuja, si unajua mahali napatikana. Kuja unipate uniambie hiyo maneno yako. Kwanza ndio maana ukaachwa. Huyu bibi yako alikuwa mtamu sana. Nampenda hata nampenda. Napenda huyu bibi yako sana. Mimi ni daktari. Ni naweza
Oh. Fanya wewe ni mwanaume sana ati ndio sasa unanipigia simu kuniambia hivyo.
Mbona nampenda bibi na mlikuwa mnasema umjui?
mimi nilimpea maisha wewe. We ile maisha nilimpea huwezi mpea. Unasema ati unampenda? Unampenda wewe? Huyu asha kutoka.
Umempea maisha ya muda kiasi gani?
Usijue zile shots zenye mimi umpiga. Hata zinapita 21 wewe. Huyo mimi nampeanga shots hata anakubali. Mimi hata navaanga, kuna ka shot navaanga naenda 21 shots. Kuna ka shot navaanga wewe. Ujue daktari ni nani wewe? Kwanza nakungoja hapo na I want to face you.
Wewe hata unijui wewe.
Kuja, naweza kuface wewe.
Unaona unijui.
Huyu hajielewi huyu. Ndio maana akaachwa. Hizi unaendelea kwa sababu kuingia na makesi yenye hata huwezi jua.
Na si ulisema umjui? Si ulisema umjui?
Mimi tumekaa na huyu bibi sana. Tumekaa na yeye sana.
Kwa hivyo ni ukweli mmekuwa pamoja.
Hakuna uongo hapo.
Na mbona ulikuwa unakataa?
Tumefanya maneno mengi na yeye.
Na mbona ulikuwa unakataa?
Ni ile sasa unajua siwezi niekelea bibi hivyo wanaweza achana na mimi sitaki waachane. Mimi lazima nifanye hiyo maneno yangu kama mimi.
Kwani?
Si unajua mimi ni daktari. Dr. Ringding mwenyewe.
Ring ding. Kazi ni kufanya nini?
Kazi yangu acha kwanza, acha. Hii simu Nikai imeisha moto, acha nipatie PA wangu simu hapa. Hebu nishike hii simu hivi.
Nataka kushikiwa simu wewe unajua wewe.
Wewe shida yako ni gani wewe? Shida yako ni gani wewe?
Sasa ni nini?
Shida yako ni gani wewe?
Wewe unanijua wewe.
Ni nini?
Eh? Unanijua wewe?
Ni nini? Ni nini kwani?
Hmm?
Kwani mtu anakuwa na vita hivi?
Hivi ndivyo ulikuwa, hivi ndio
Mtu anakuwa na vita hivi?
Daktari!
Shida ni gani?
ulikuwa unasumbua.
Ah, shida ni gani bana?
Eh, niambie mambo nilikuwa unaniambia kwa simu sasa.
Unaweka daktari
Eh, mimi nilikuwa nafikiria wewe ni mtu mzuri.
wewe umeshinda kulinda bibi yako wewe. Si umeshinda kulinda bibi yako. Si umeshinda kulinda bibi yako.
Basi nimeshinda. Hebu niambie mambo ulikuwa unaniambia kwa simu.
Wewe vile maneno hivi unaweza mpea mimba hata hiyo mimba hata yule mtoto si wako au mtoto si wako ni wangu.
Amezaa na nani? Ni wako. Ni wako.
Hujaiona yule anafanana akana kichwa kubwa kama yako.
Sasa hapo wanaume waongee. Mimi siingilii kwanza. Wanaume waongee. Daktari.
Huyu mtu ananijua huyu ananitusi kwa simu. Eh? Huyu mtu ananitusi kwa simu kwa sababu yangu. Eh?
Unataka kuniua? Unataka kuniua?
Wewe daktari unajifanya vile unajua mambo sana, sio?
Unataka kuniua? Wewe bibi yako nilikula.
Hmm?
Nilikula.
Huyu ananiambia nini mimi?
Alikuwa ananiambia kwanza wewe kitambi yako ni gani?
Huyu mtu huyu sitaogopa sheria. Mtu anafanyia
Wewe bibi yako alikushinda wewe.
huyu mtu eh?
Bibi yako alikushinda wewe. Ulishinda kulinda bibi wewe.
Sasa daktari.
Daktari ni nini wewe? Utajua daktari ni nini wewe?
Unajifanya ati wewe ni daktari.
Utajua daktari ni nini?
Hebu sikiza. Hebu sikiza.
Utajua sheria unataka kuchukua sheria mikononi mwako.
Sikiza. Hebu sikiza, sikiza.
Utajua daktari ni.
Nakwambia unisikize.
Nani ako na kasimu ni daktari?
Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Utajua daktari ni kusema nini wewe?
Hebu nyamaza daktari.
Okay.
Wewe ni daktari Bonoko. Unataka ati wewe unachukua mabibi za watu hapo unafikiria nataka utakuwa funzo.
Si ungenipeleka koti? Enda koti unipeleke huko.
Kesi iko kotini.
Unasema ati nimekukulia bibi.
Na nakwambia utaozea jela.
Na nitakula yeye huko.
Utaozea jela.
Nitakula yeye kila siku.
Wewe mtu
Wewe
Finya yeye vizuri, atanyamaza. Ukifinya yeye vizuri atanyamaza. Bado hujafinya yeye vizuri. Wewe.
nikusema nini wewe?
huyo daktari. Sasa tunataka tuone.
Tutulie, tutulie. Nikusaidie. Nikusaidie.
Hebu toa huyu mtu bwana.
Sasa kuja.
Nikusaidie.
Ananiua bwana.
Nikusaidie.
Ananiua. Ananiua bwana.
Tulie pole basi.
Pole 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 Chris narudia. Pole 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 Chris. Ai ai. Pole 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 Chris. Sitarudia. Sitarudia wallahi.
Nakwambia unaona mabibi za watu?
Nimeachana bibi za watu wewe.
Pia.
Sawa sawa nimeachana. Ai ai ai.
Wewe naona utaozea Kamiti. Unajua Kamiti? Huko ndiko utaozea. Na kutoka leo hii nataka ikuwe funzo kwako na kwako na kwa wanaume wengine. Umesikia? Eh? Umesikia?
Sawa sawa. Nimekusikia.
Ulikuwa unajigamba sana wewe ni mwanaume.
Nimekusikia.
Unanipigia hapa simu ati vile nimekuweka.
Lakini kama nimekula bibi yako si ungepatana koti tu.
Huyu mtu si huyu mtu nitaua huyu. Huyu mtu si nitaua.
Hapana, wacha tumsikie, wacha tumsikie.
Eh?
Tungepatana koti tu.
Mwache tu sasa ongee.
Kesi ziko kotini.
Tupatane koti. Niko na lawyer.
Sasa tuheshimiane.
Niko na lawyer.
Sawa?
Hauwezi fanya daktari hivi wewe.
Sawa?
Huwezi fanya daktari hivi.
Wewe.
Utajua daktari wewe. Utajua daktari wewe, nimekwambia. Lazima unijue wewe.
Sasa tutulie.
Lazima unijue wewe.
Tutulie daktari.
Hebu tulia.
Hapa umeniita hapa kuniaibisha hivi.
Sasa wewe nimesema
Umekuja hapa kuniaibisha. Hapana wewe.
Kuaibisha?
akuje.
Wewe bwana Chris wewe.
Sasa tulie.
Kuaibisha nini?
Una heshima hata kidogo wewe.
Tutulie daktari.
Hauna heshima hata kidogo.
Tulia.
Unajifanya vile uko na nguvu sana.
Unajaribu kunitisha na bibi yako wewe.
Ulikuwa unaniambia vile umeshinda hivi. Unajifanya.
Tulia daktari.
Wewe nitakupiga wewe.
Unanijua wewe.
Utapigwa.
Wewe.
Nile mimi ni daktari wewe.
Utaumizwa. Eh.
Sijasomea bondia kama wewe. Kwanza unafanya kazi gani wewe?
Wewe si daktari.
Wewe ni mwana bondia wewe.
Wewe si daktari. Hebu behave kama daktari.
Yaani
Mimi ni daktari bwana.
Eh. Hebu behave kama daktari.
Wewe ni mwana bondia wewe.
Hebu behave
kaa chini daktari.
Huyu jamani mwana bondia.
kama daktari.
Ulisomea wrestling wewe.
Wewe unanijua wewe.
Kaa chini daktari. Daktari, kaa chini. Acha kuoga.
Ah.
Ulikuwa unasema pole sasa unataka kujifanya
Eh?
Hii
Kaa chini
uko na nguvu.
maneno itaishia hapa wewe.
hapo, kaa chini hapo.
Hii maneno haiwezi ishia hapa.
Acha kuogopa.
Hii maneno haiwezi ishia hapa wewe.
Wewe nakwambia utakoma na utaheshimu watu.
Hii maneno nakwambia haiwezi ishia hapa.
Acha kuogopa kiti.
Utajua kutumia, utajua hata kuongea kwa simu.
Kila kitu nimefanya in fact I'll take you, nitaleta mapolisi hapa wewe.
Si wote wakutishia. Sasa
Wacha hapa. Kesi iko kotini.
Nitaleta mapolisi hapa wewe.
acha kuoga.
Kesi iko kotini, unasikia?
Wewe ni muuaji wewe.
Eh, ni wewe unafikiri wewe utaona
Hebu tulia. Daktari, utaumia hapa. Hebu kaa chini.
Wewe ni muuaji wewe.
Ukae chini.
utaikaribia bibi ya mtu wewe.
Eh?
Umesikia?
Kuja mguu.
Ulileta hapa kuniaibisha wewe.
Ndio nakwambia wewe.
Wewe.
Wewe utajua tu, sitachukua sheria
Mtajua nini?
Acha tumsikie.
mikononi mwangu bwana.
Mtajua nini?
Siwezi chukua sheria mikononi mwangu.
Kaa chini. Kaa chini.
Wewe.
Haya. Sawa, kaa chini mkuu.
Na we. We.
Siwezi chukua sheria mikononi mwangu. Unajua sheria.
Nakwambia kesi iko kotini. Ulikuwa unajifanya wewe ni mwanaume sana.
Na kungoja huko koti.
Nikuulize daktari.
Ulikuwa unajifanya wewe ni mwanaume sana.
Na vile unataka kuniua hivi na mimi nitasema. Lazima niseme.
Nenda useme.
Umetaka kuniua? Nitasema, lazima niseme.
Tulia, tulia.
Hapana, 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 nimesikia vibaya sana.
Nikuulize. Nani ameita huyu hapa?
Si ni yeye ameniita? Eh?
Nimekuita juu umekuwa ukisema nimekula bibi yako.
Sasa umeniita? Hiyo ndio ulikuwa unaniitia sasa. Si umepata chenye ulikuwa unataka?
Lazima ningekuita hapa wewe.
Hiyo ndio kitu chenye ulikuwa unataka ndio nimekupatia. Na ujue bado kesi iko kotini.
Na huyu jamaa ananyonga watu wewe. Jamaa ni muuaji. Huyu jamaa ni muuaji bwana.
Wewe umebakisha kidogo sana. Wewe hata
Ulikuwa unataka kuninyonga ni ufanye nini?
nakwambia unaenda kuozea jela.
Ubaki na bibi yako peke yako.
Huku hivi.
Huyo bibi bado hatujamalizana naye. Nakwambia acha tuende huko
Amuja sasa
Acha nikuulize, acha tuanzie hapa.
koti tutajua.
Unajua hiyo ni kichapo ya kula bibi. Bado hujakuja kichapo cha kurepu mtoto.
Mimi nilirepu mtoto wako wewe.
Unajua wewe?
Mimi uliniona nikirepu mtoto wako?
Ako ametulia.
kwanza
Uliniona nikirepu mtoto wako wewe?
wewe mtoto wangu.
Unaniharibia jina wewe. Utajua mimi ni daktari wewe. I'll come with my lawyer. I have a very expensive lawyer. Utamuona wewe. Nimemtoa Denmark. Lazima maneno Denmark, lazima lawyer wangu afike.
Ati umemtoa wapi?
Atakuwa.
Hawezi kaa chini.
Unafikiri unanitisha?
Huyu jamaa namuogopa sana.
Unafikiri unanitisha na huyo lawyer wako?
Eh?
My friend, do you have money?
Namuogopa sana. Huyu ni muuaji huyo. Ulileta muuaji studio.
Do you have money? Yeah? Ati unaenda kuniletea lawyer?
Sio
Si wewe ulikuwa unanipigia simu hapo ukiniambia ati kuja.
Ilibidi nikupigie. Haya maneno amenikula kichwa sana.
Sasa yeye ulikuwa unanipigia simu umepata?
Hebu director nipe ile kitu yangu ingine.
Hebu ngoja.
Lakini mimi ukininyonga hiyo si vizuri. Hiyo si vizuri sana.
Sasa Mike imekufanyia nini jamani?
Huyu jamaa ameninyonga sana.
Amekujoka.
Ameninyonga hata najaribu kutoa hii ndio nipumue.
Hiyo sasa wewe utajua hujui. Hiyo huwezi kuwa unanipigia ati unanitishia mpaka kwa simu, ni kama unaweza nipigia ukiwa ndani ya simu.
Mimi sijapumua. Nilikuwa nataka kuona huyu mwanaume Chris huyu ni nani huyu?
Si ulikuwa unasema ni muoga?
Ndio huyo sasa, si umemwona? Ulikuwa unasema si ulikuwa unaona ni mwoga.
Si ungenipea wakati nikufanyie kitu. Bado sijakufanyia, hakuna kitu nimekufanyia. Ni ile umenishika tu hata sikuwa nimejua ni nini naendelea.
Oh, ukisema pole huko unajua unasema nini?
Umenivamia tu. Umenivamia.
Sasa wewe ngoja. Chuma chako kiko motoni. Hiyo kesi wacha sheria ichukue mkondo wake.
Sasa nikuulize, wacha tuongee kama wanaume bwana Chris.
Ulikuwa unataka uchukue sheria mikononi mwako.
Habari ya leo kwanza.
Nzuri sana.
Unajua tumekuwa tuna wewe hapa masaa ingine. Huyu bwana, is he the doctor? Actually mwenye amekuwa akikushughulikia?
He's a very doctor.
Ni daktari huyu?
Very doctor, hata mimi ninashangaa na vile ananipigia.
Zile heshima zangu nilikuwa nazo zimeisha wewe.
Ana behave kama ni mwenda wazimu.
Hata ninashangaa. I'm even surprised.
Akwangi hivyo.
I've never known him vile nina, yani hata ninashangaa.
Mimi ningekuwa wenda wazimu bibi yako angekuja kwangu. Mimi najielewa.
Oh. Wewe sasa unajielewa?
Wewe ndio uelewi kazi yako. Ndoa yako imeharibika kwa sababu wewe uko ukwangi na utoangi shots.
Sasa wewe si Oh. Oh. Okay. Yeah?
Wewe unatoa?
Mimi ni hatari. 21 huu ni saba, hata ina haiwezi fika.
Wewe unataka, wewe umekuja kujisifu kwa media, si ndio?
2. Si ni kweli? Reason kubwa ya kukuacha ni gani?
Umekuja kujisifu hapa kwa media.
Au ungerusha 7 shots, mimi narusha hata 21, anakwambia tu 7 unanyonga. Huwezi.
Sasa nikuulize mister, acha nikuulize swali. Unajua huyu ni bwana ya huyu na ule ni bwana na bibi.
Si I behave like one. Si I behave kama nasikia ati bibi yake ameenda, mbona anakuja kuninyonga?
Kama hiyo, that's how I'm behaving like one.
Kama ni si ni kweli basi.
Ndio ninakunyonga hivyo.
Si ni kweli? Mbona unaninyonga?
Ndio ninakunyonga hivyo.
Kama basi ulikuwa unapenda huyu bibi sana, inakuuma sana.
Inaniuma. Kwani ati nini?
Tutakula yeye tena.
Atakupiga huyu jamaa tu. Ongea, ongea naye.
Ati nini?
Huyu jamaa behave kama ni bwana yake.
Hebu ongea we.
Ana behave kama mtu.
Unajua we unataka kuleta hii mambo yenye unataka kuleta hapa hivi.
Wewe. Wewe. Wewe.
Yeah? Yeah? Wewe
Umenyamaza?
Acha ninyamaze. Acha ninyamaze. Acha ninyamaze.
unajua umekuja kuleta vioja hapa kwa studio.
Usiue, usiue.
Yeah? Umekuja kuleta vioja hapa kwa studio.
Usiue daktari.
Nakwambia umekuja
Usiue daktari. Usiue daktari. Usiue daktari. Daktari enda kula tena.
Hebu nyamaza. Ati?
Enda kula.
Unajua mtu.
Nimesema pole, nimesema pole. Pole. Pole.
Na utulie.
Sawa.
Wacha nikwambie, unajua kuna sheria. Hii nchi yetu ya Kenya kuna sheria.
Sitaki uwe.
Na saa hizi tayari unajua kesi kwa kotini.
Najua. Acha sheria ichukue mkononi mwake.
Umesikia?
Usichukue sheria mkononi mwako.
Mzee,
Unajitetea vizuri sana. Kama si vile hata ulikuwa unatibu mtoto wangu.
Napenda mtoto wako sana. Lazima nimfanyie kila kitu apone.
Wewe.
Siwezi cheza na familia yako.
kaa chini.
Na siwezi.
Siku ingine na wacha nikwambie, na ndio unafaa ujue hii nchi kuna sheria.
Kaa chini.
Unasikia? Unakuja kuongea ati vile unataka kuongea, unakuja kuongea kwa media. Eh?
Na huyu jamaa si mbaya bwana.
Eh?
Kumbe mimi narusha risasi, kumbe yeye anaweza piga mtu auwe.
Wewe. Usione hapa watu unafikiri. Nafikiri vile ati unawaona huko.
Sasa nikuulize. Na tuambie vizuri. Kwa sababu uko hapa na umejileta mzuri. That is nice.
Nimejileta kwa juu maneno, nimesikia si mzuri. Imebidi tu nikuje, lakini
Sasa imepasuka.
huyu jamaa vita amepigana hapo.
Sasa imeisha.
Daktari, unajua pesa ni ngapi hiyo? Ni daktari alinunua pesa.
Alinunua ngapi?
Hii inatoka na 20 million.
20 million. Ya Tanzania?
Ya Kenya.
Okay. At least.
Jamaa anasema ako na pesa. Mimi naweza weka bibi yake vizuri sana.
Tena unaanza kuongea mbaya tena.
Unataka kuongea vibaya tena.
Nilipenda hiyo kitu.
Unataka kuongea vibaya?
Nilipenda hiyo mali sana.
Eh?
Oi, Mister. Mister. Before tuingie kwa comment za huyu jamaa. Huyu jamaa, the last time I checked, ndiye alikuwa na chat na your wife.
Yeah.
Na I personally, as a middleman, I want to know one thing. Because sijui venye sheria mmepeleka kule. Sijui vile kesi mnapeleka, si yuko kwa hiyo kesi. Unaona? Amekuwa sued already, ameshakuwa nini,
Already the very day ile yenye tulikosana, after uliniambia na nikaona ile simu.
Yes.
Actually, kama unaweza kumbuka hiyo siku, I went, nilikuwa nikaenda kotini. And I reported, I was given an OB and nika file case. And the investigation has been going on kuhusiana na daktari. And actually hajashikwa for the reason that I do not know, lakini ninajua juu tunaenda tarehe 18 tunaenda kotini.
Hajashikwa bado.
I'm very sure amesha receive letter of summons. Na ninajua tutakutana huko kotini.
Acha tupatane kotini. Nitakuwa na yangu ya kujieleza.
We
Nitakuwa na yangu ya kujieleza.
unaona sasa hivi vile unaona hivi vile unaongea hivi.
Sitanyamaza hivi ni jina yangu ikiharibika.
Unajua evidence already iko, nishapeana kotini.
Hapana, unajua framing me something I don't even have any idea about.
Na niko nayo. Wewe mwenyewe si umeniambia mpaka nimesikia na masikio yangu.
Umeniframe sana wewe, umeniharibia jina. Mimi ni daktari mkubwa.
Imagine ananiambia na nimesikia na masikio yangu akiniambia kuhusu uhusiano na bibi yangu.
Mimi ni daktari mkubwa, hufai kuniweka mambo kama siwezi husikana mambo kama hizo.
Can you imagine? A whole me, a businessman. Yaani watu wote huku hivi vile wananijua. Then huyu mtu anataka ati
Uko na proof mimi nililala na bibi yako?
umeongea hapa, si media, si kwa media tumeona. Si umekuja hapo kuongea? Si ameongea hivyo?
Kuongea ni kuongea.
Umeongea mpaka kwa media. Wewe ngoja utaona.
Kuongea naweza ongea lakini si ukweli.
Wewe ngoja utaona ati.
Si ukweli. Ilibidi niongee juu kuna kitu hujafanyia bibi yako ambayo ni mimi namfanyia.
Oh, si ukweli. Oh. So kwa hiyo sasa unataka kusema ni uongo.
Ni uongo.
But wacha nikuambie kitu kimoja.
Tunajua tunashare nini huko na bibi yako.
Unajua
Mimi I'm just a very good doctor. Mimi naweza mshughulikia vile namshughulikia. Hata naweza mpiga mashot. Shot mingi bado.
Shot gani? Shot ni gani kwanza nasema shot?
utampiga risasi ama nini?
Nitampiga, unajua mimi udunga. Mimi ni daktari nadunga. Nadunga mara 7.
Wacha nikuambie wewe. Eh?
Huyu jamaa kichwa yake iko katikati kweli. Maybe mimi naona ni kama hii kesi labda imemfanya akagoroka.
Mimi hata huyo daktari
Mmeniwekea kesi mbaya sana.
hayuko sawa. Unaweza kuja unaongea hivyo kwa media. You can imagine.
Mmeniwekea kesi mbaya.
Unafikiri wale watazamaji wanaona True KTV, unafikiri wana imagine daktari mzima?
Ile kesi mmeniwekea hapa mimi lazima nikuwe hivyo. Hata akili yangu haiwezi tulia. Ndio maana niko hivyo.
I think the hospital that he's working for, you should really, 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 they should really do a good investigation about this guy.
Mimi ni daktari.
Because ni kama anakuanga under some influence ya
Mimi nimehitimu.
Wewe
madawa hivi.
Haunijui vizuri. Haunijui vizuri. Mimi lazima nifanye kazi kama akili yangu iko sawa na iko timamu kwa sahihi.
Because I also don't trust him.
Hii maneno umeniwekea hii si mzuri.
hebu angalia, you can imagine. Huyu ndio mtu mwenye ulikuwa umenitia hapa tukuje tuongee naye.
Bwana Chris, nilikuwa na kuheshimu sana, lakini heshima yako sasa inabidi nitupilie mbali.
Unaona vile alikuwa anaongea? Mimi hata sitaki hata wewe uniheshimu.
Hapana, heshima zako sasa, ile mambo yako na familia yako, wewe tafuta.
Wacha heshima utakuja kunipatia. Unaona si sheria, si kuna sheria. Wacha hiyo siku sasa, hata usinipe heshima. Hiyo siku sheria juu vile itaamua, juu niko na uhakika wewe utaenda kuozea jela.
Nitashinda hii kesi.
Utashinda.
Nitashinda.
Pamoja, unaona vile hivyo tumekutana na wewe kwa media True KTV. Hiyo information hiyo imetosha. Mambo yote yenye umeongea yote tunapeleka kotini.
Na bibi yake atakuwa hapo.
Hiyo ni bado ni evidence.
Aseme ushuhuda kama mimi nimelala naye.
Hiyo bado ni evidence. Hiyo ni evidence. Hiyo ni evidence tosha.
Kusema ati mimi nimelala naye, bibi yake atakuwa.
Si wewe mwenyewe umesema na mdomo wako? Si nimesikia? Si wewe umesikia?
Hapa ni koti. Hapa ni koti. Hapa si koti.
Hapa si koti, but hii imeweza kutusaidia kukusanya ushuhuda wa mambo yenye tutaenda kuongea
Hapa si koti.
Hebu mkubwa, tuachane na mambo ya kukulana kwa sababu wakiwa wakubwa ni watu ni sawa, hiyo hatuna shida.
huko.
Shida ni, is he the guy who sent those goons to attack your baby?
You can imagine they organized together with my wife.
Mimi naweza fanya kazi kama hiyo?
And actually hata kitu walikuwa wamepanga.
Au sure you ni mimi?
Ujue kwanza huyu ni mtu mbaya sana. Do you know what they did?
Au sure you ni mimi?
Wewe hebu kwanza, hebu nyamazie. Hebu nyamaza.
Nakuuliza maswali, hiyo ndio nitakuuliza koti bado.
Unaniuliza. Wacha tutafika utaniulizia huko kotini. Hebu nyamaza nimuelezee. Unasikia? Imagine wamepanga na bibi yangu. Kwanza nilikuwa plan yao ilikuwa waniue mimi.
Kumaanisha mimi ni muuaji? Unajaribu kumaanisha daktari ni muuaji?
I don't know, hata sijui ni patients wangapi umeua huko hospitalini.
Actually,
I don't know.
Ukijaribu kusema hivyo tena, utapata sheria, utakutana na sheria yenyewe.
I don't know how many patients you killed. Yeah?
Unajua mimi ni nani wewe? Kusema ati mimi ni muuaji? Nimeua ngapi tena hospitalini?
Wacha nikwambie, you've been a very famous.
Mimi nafanya kazi yangu decent, diligent work.
You've been very famous.
Nafanya kazi yangu nikijua ni nini nafanya. Kuniharibia jina hapa. Wewe kwanza ni mwanabondia wewe. Wewe ni boxer.
You've been very famous. Umekuwa daktari mwingine alikuwa anajulikana sana, Maxwell Waithaka.
Wewe ni boxer wewe.
But saa hizi wacha nikwambie.
is he nini?
Wacha nikwambie.
A qualified doctor.
Hata he
A qualified doctor kweli?
I am a qualified doctor.
is not. If you kama ungekuwa wacha, unaona vile hata unaongea.
Enda kwa council, Doctors Council uangalie.
Unaona hata vile unaongea. You could be doing something professionally.
I'm a professional.
Ungekuwa unakuja unaongea hata tunaona we see a doctor in you.
I'm a professional. Kwa kunivumania, so unataka nisimame na nimevaa tai hivi nianze kuambia oh just I'm this and this.
Hapana. So you know there's, unajua kuna sheria.
Lazima pia mimi I must give a reply.
Hata wewe ninakuaja just because ninajua kuna sheria. Were it not for that law?
Must give a reply.
Huyu mtu nakwambia mimi huyu mtu, imagine, unajua mtu mwenye amepanga walikuwa wakuue, unafikiri huyo mtu kama saizi wangekuwa wameniua?
Kabisa.
Ulikufa?
Unataka kuniambia sikukufa, mmefanyia nini mtoto wangu?
Ulikufa? Mtoto wako ako wapi?
What did they do?
Si ako hospitalini anapata matibabu. Alafu unadanganya ati alikuwa raped.
Na who is the cause? Who is the cause?
Alikuwa raped na nani? Unaongelea mambo ya hata hujui. Alikuwa raped na nani? Uliona sura ya daktari huko?
The very people you sent wakuje kwa in my house.
Uliona sura ya daktari?
Hao watu ndio.
Sasa daktari alikuwa hapo.
Wewe wacha nikwambie.
Hii maneno unajua mnaniekelea, mnajaribu kuniweka chini juu nimefanyia shughuli hii serikali miaka mingi sana.
Wacha nikwambie daktari. Kama hujawahi ona daktari akiwa jela, you are going to be the first.
Nataka nikupate koti useme hiyo maneno yote huko.
Utaona wewe mwenyewe.
I want to meet you in court.
Tarehe 10, I'm telling you on 18th.
Tupatane koti.
18th we are going to meet at the court.
Sawa, sawa, haina shida, haina shida. Pia wewe
Already evidence tuko nayo.
ujiandae sana. Lazima ujiandae.
Evidence tuko nayo ya True K.
Umejaribu kuniua mbele ya TV, a national TV.
Kitu kingine?
Hiyo ndio umejaribu. Si umejaribu kuniua hapa, kila mtu ameangalia.
I did not try. Wacha nikwambie.
Umejaribu kuniua. Sasa kumaanisha tukiwa na wewe unaweza nifanyia nini?
Kama hata kama wacha nikwambie kama
Unasema ati mimi nilikuwa nataka kuua. Ati nimekutumania watu wamekuja kwa karibu mtoto wako. Uko na evidence gani? Si kuwa huko uliona daktari. Kazi yangu ni kuua watu.
Daktari umechafuka.
Huyu jamani hata hajui bei ya hii suti. Hii suti anajua kweli?
Na ni kubwa kukuliko.
Ah, wewe uko na mambo yako bana.
wacha nikwambie.
Ulikuwa mnono ukakonda?
Wacha nikwambie my friend. Daktari. Wacha nikwambie.
Huyu jamaa akijaribu kuniweka hapa chini, si ni kuniua, alikuwa anataka kuniua bado.
Unaona pale kotini? Unaona pale kotini?
Yes.
Huyu mtu kwanza angekuja angeact professional. Ananipigia mpaka simu huku hivyo kuniambia vile mimi niko muoga. Then after kufika hapa hivi anarudi kuanza kuongea matamshi ya matusi vile amekuwa na mke wangu.
Imagine.
You can imagine. And tuko live tuko live
Hiyo ni hasira, ni hasira.
On air.
Hasira.
on air, we are on air.
Hasira imenifanya nifanye hivyo. Hasira tu hivi, lakini si ukweli.
You should know how to control. You should know how to control.
Lakini wewe utajua tu ile sheria itakupata wewe.
Hata hawezi jicontrol.
Umecheza na daktari mimi.
Hata hawezi jicontrol.
Unacheza na daktari.
Daktari hufanya nini? Akikasirika.
Daktari anaweza, in fact wale lawyers watanisimamia hii kesi, wewe utajua tu.
Watakuwa wangapi?
Watakuwa sita. Nini tutaenda Supreme.
Kutoka wapi?
Hatuwezi enda, hatuwezi.
Si mmoja ni Denmark, huyu lawyer atakuwa kutoka Denmark na ni mzungu. Huyu
Wapi?
Sasa wewe unaona unanitishia na lawyer.
atawezana kweli? Atawezana na mambo ya daktari? Utawezana na mambo ya daktari wewe?
Wewe unaona unanitishia na unaona kama mimi sijui sheria.
I'll hire expensive lawyers to fight for me.
Mimi siwezi ingia kwa mambo yenu ni ya familia.
Sasa wewe daktari, wacha nikwambie. Kuja na lawyer wako.
Tutajua.
My evidence is enough.
Pia mimi niko na evidence. I'll take this umejaribu kufanya hivi.
Okay.
Hii file nitaichukua.
It is okay.
Hiyo pia itakuwa court.
It is okay.
Kumaanisha wewe unaweza nifanyia mambo mengine kama siko live.
Kama gani? Wewe kwanza ulikuwa umenipangia mauaji.
In fact, I appreciate you.
You can imagine.
I appreciate you. Umeniweka hapa, imeonekana huyu jamaa ndio ako na mambo mingi hata kuliko mimi.
Ebu
Angeniua hapa studio zako watu wangesema nini? Bado imerekodiwa. I thank you so much.
sasa wacha nikwambie. Si nimekwambia already case is in the court.
Bado koti utakuja kunishika matai.
Wacha tukutane huko.
Utakuja kunishika matai.
Twende, wacha tutakutania huko.
Itabidi sasa nitembee na mama bodyguard hata koti. Juu hii kumaanisha wewe ni muuaji. Wewe si mtu hivi hivi.
Sijawahi ua mtu. But ile hasira yenye nimekuwa nayo.
Unafanya kazi gani? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani?
Ile hasira yenye nimekuwa nayo.
Wewe unafanya kazi gani?
Wewe unaniuliza kama nani?
Juu sidhani kama mtu anafanya kazi ya ofisi anaweza kuwa na nguvu hivyo.
Hiyo ngoja, hiyo siku utaenda kuniulizia kotini. Utaenda kuniulizia kotini hiyo kazi yangu.
Ako na nguvu sana.
Ako na nguvu sana huyu jamaa, si mtu wa ofisi.
Ako na nguvu inatoshana.
Huyu ni mwanabondia. Ulikuwa unataka kuniua?
Kwani akiwa mwanabondia kuna shida?
Hapana, hapana.
Eh?
Hizo nguvu zako ungekuwa unapelekea bibi yako bwana. Si mimi.
Kwa hivyo apelekeangi.
Apelekeangi bibi yake hizo nguvu.
Hebu ngoja. Si mambo yote unaongea siko hapa, iko kwa media.
Iko hapa.
Wewe ngoja tutaenda huko.
Sawa, tutapatana kotini.
Ndio tutaona. Hii mambo yote unaniambia.
Unajua daktari, this guy is ako sharp na atakufunga rahisi sana.
Huyu hawezi nifunga. Ile evidence yenye ako nayo acha alete. Na mimi nilete yangu.
Uko na evidence gani wewe sasa?
Mimi ni kwa hakika sina evidence, lakini maneno yangu yanaweza set it right.
Uko na evidence gani? Ni nini uko nayo? Ah, wacha tutaona. Si hata ripoti ya mtoto wangu hospitalini si bado iko.
Tupatane koti. Si hiyo ripoti ni mimi niliandika. Ni mimi ndio niliandika.
Wale watu wenye ulikuwa umewatumia kupitia through my wife.
In fact, your daughter was not raped. Your daughter was not raped.
Ehe.
I was the one who wrote that report. Na nilihakikisha kila kitu it is not tampered with. Juu nilisikia vibaya sana kusikia ati mtoto wako amerepiwa.
Then what happened to my daughter?
Mtoto wako hakuwa raped.
Alikuwa nini?
Ni scratch tu hivi watu wanasema ati oh sijui nini daktari amerape mtoto wa Chris.
What happened? Sasa wewe sasa
Hiyo maneno mbaya hiyo.
you dare do that to an innocent daughter of mine.
Pia mimi utajua sheria nayoitumia nyingine.
Sasa sisi tunatumia nyeko katika sheria yenye inatumika kwa hii nchi. Wewe kama unatumia nyingine, sisi tunatumia nyeko kwa katiba ya hii nchi.
Sawa? Sawa, tutajua hiyo sheria yako basi.
Yeah.
Na mimi ujue sheria yangu nyingine.
Daktari utapigwa ngumi hapa.
Hakuna huyu mtu.
Huyu jamaa ni kama mngeniachilia tu kidogo. Mngejua tu huyu jamaa. Mngeniachilia tu kidogo. Na hizo nguvu zako pelekea bibi yako bana. Pelekea bibi yako hizo nguvu. Na tupatane huko court.